Haleluya. Jinsi ulivyo na kutamkia neno hili la kinabii kwako Alhamisi hii. Alhamisi hii na kutamkia ya kwamba nyota yako itaangaza. Nyota yako itadumu kuangaza kwenye kila eneo. Kwenye shughuli unazofanya nyota yako iangaze. Kwenye biashara nyota yako iangaze. Kwa watoto wako nyota yako iangaze. Kwenye kila unalofanya natangaza nyota yako iangaze. Iangaze kwenye masomo, iangaze kwenye ndoa, iangaze mashambani, iangaze kila eneo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Haleluya, haleluya. Na kwa kuwa nyota yako inaangaza, ongeza bidii, kaa kwenye kusudi. Ongeza bidii, kaa kwenye kusudi. Kwa kuwa nyota yako inaangaza, ongeza bidii, kaa kwenye kusudi la Mungu, na imekuwa kwako. Pigia Yesu makofi mengi sana ya utukufu. Ongeza bidii kwenye kila eneo. Kaa kwenye kusudi. Kaa kwenye kusudi la Bwana. Ndivyo nyota yako itakavyozidi kuangaza. Amen, amen, amen. Imekuwa kwako. Lazima nyota iangaze. Maadamu Mungu kaiweka nyota yako, basi lazima iangaze. Sometimes kuna watu wanapenda kufifilisha au kuzima nyota ya mtu kwenye maeneo fulani. Nyota lazima iangaze. Haleluya. Nyota ulionayo lazima ifanye nini? Iangaze. Endelea kuangaza kwenye kila eneo katika jina la Yesu Kristo. Alhamisi hii imekuwa hivyo kwako. Tuna Alhamisi nzuri ya baraka sana, na utakuwa tuna muda mchache sana, kama dakika 10 au 15. Kichwa cha somo siku ya leo, andika ya kwamba unapomuomba Mungu lazima uwe wazi. Unapomuomba Mungu lazima uwe wazi kwake. Unapomuomba nani? Mungu, lazima uwe wazi. Usiminyeminye maneno, nyoka na point. Nyoka na nini? Na point. Mungu anajua unachokihitaji, lakini wewe nawe inatakiwa ufunguke, useme. Ndio maana maandiko yanasema ombeni. Ombeni bila kufanya nini? Kukoma. Ombeni siku zote. Dumu katika kuomba. Je, haujui kama Mungu anajua kila kitu tunachokihitaji kuomba kwake? Si Mungu anajua? Lakini kwa nini maandiko yanasema tuombe? Tudumu katika nini? Kuomba. Maanake sisi wanadamu inatakiwa tuwe wazi. Haleluya. Hata unapoenda kwa mtumishi wa Mungu mwenye dhamana Mungu aliyempa, basi nenda ukiwa wazi kabisa, useme mtumishi wa Mungu, mimi na changamoto 1, 2, 3. Kama sio changamoto au labda unataka umshirikishe jambo fulani, mshirikishe ukiwa wazi. Lakini kumbuka ya kwamba mshirikishe mtumishi ambaye friji lake linagandisha. Haleluya. Kwaona kuna mwingine unaweza kumshirikisha. Sasa imekuwa sasa taarifa ya habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine akishirikishwa imeshakuwa tangazo la nini? Angalia ni nani unayemshirikisha. Unapomuomba Mungu lazima uwe wazi. Unakuta una mambo yako kibao, unatamani umwambie mtumishi lakini hausemi. Unasema ili Kwa kuna kipindi amje kuona, kuna kipindi nakuuliza, unataka nikuhudumie nini? Kuna siku nakuuliza hivyo, unataka nikuhudumie nini? Wewe sasa ndio unatakiwa useme, ufunguke. Kama mtumishi wa Mungu, mimi na 1, 2, 3. Ili sasa mtumishi wa Mungu anavyotamka anyooke kwenye eneo husika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila kitu mtumishi wa Mungu atakiona kwako. Sio kila kitu. Kuna vingine lazima wewe useme. Haleluya. Unapomwomba Mungu lazima uwe nini? Lazima ufunguke. Kuwa open. Marko 10 mstari wa 46. Marko 10, kitabu cha Marko 10 mstari wa 46. Maandiko yanasema hivi: wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Mstari wa 47. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi Yesu, unirehemu. Alikuwa anahitaji rehema kutoka kwake Yesu Kristo, akitambua ya kwamba Yesu Kristo anazo mamlaka zote, na alisikia habari ya Yesu Kristo. Kwa hiyo alikuwa anaomba rehema kwa Yesu. Mstari wa 48, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti. Nia, shauku. Yaani kuna kipindi unaweza kuwa unakatazwa. Hivyo je, kuonaga kuna kipindi unataka kunipigia simu unasema, naogopa kumsumbua mtumishi. Haujai kuonaga hiyo? Yaani maana kuna roho inakukataza usipige sauti, usitoe sauti. We komaa, toa sauti mpaka kieleweke. Haleluya. Na wengi wakamkemea ili anyamaze. Wakati wa muujiza wako, wakati unaukabili muujiza wako, kuna watu wanaweza kukuzuia. Hata akikwambia unyamaze, wewe songa mbele. Dai haki yako. Dai kile unachokitaka kwa Mungu. Haleluya. Na wengi wakamkemea ili afanye nini? Anyamaze. Piga hesabu kabisa, unaiona ruru mbele, ruru kabisa. Alafu kuna mtu anakuambia usiende. Hata kanisani kuna kipindi unaweza kujikuta ukamhadisia mtu sehemu unayosali. Inaweza kuwa ni mahali hapa unamhadisia mtu. Unajua mimi nasali Mbeya City Church. Kuna mtu tu mmoja anakutokea anasema usiende kusali pale. Wewe komaa. Wewe komaa mpaka hitaji lako litimie. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti. Hata mtu akuzuie vipi, wewe zidi kutenda lile unalotaka kulitenda, madam ni jema kwa Mungu. Unapomfuata Mungu, hata kama kuna mikwamo njiani, usisikie sauti ya mikwamo, usisikie sauti za watu ambao wanakurudisha nyuma. Wewe focus. Yaani wakati una focus kwenye hitaji lako, kwenye kusudi, zile kelele zisikukatishe tamaa. Haleluya. Huyu kipofu kuna kelele zilikuja nyingi za kumkatisha nini, lakini anasema hata kama ni kelele, yeye alikuwa anamwangalia Yesu. Haleluya. Nawe nataka nikwambie hivi, mwangalie Yesu mbele yako. Mwangalie Yesu mbele yako.
Achana na wakatisha tamaa. Jua kabisa unapouendea muujiza wako, wakatisha tamaa wapo. Huyu kipofu wakatisha tamaa walitokea katikati yake, walimwambia nyamaza, wakamwambia nyamaza.